Yes, habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa MOODY Economics TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha leo ambacho kinahusiana na mchanganuo wa mkopo uliotolewa na bodi ya mikopo. Mchambuzi wa kipindi chako cha leo si mwingine ni mimi MOODY Economics. Yes. Kwa wale vijana wote walioomba mkopo 2024, 2025, inapotokea kwamba mpata taarifa kwamba sasa unaweza ukaingia kwenye akaunti yako na kuangalia kiasi cha mkopo ulichopata, ni kwamba utafanya kama ifuatavyo. Utakuja kwenye browser yako, utaandika HESLB login kama nilivyoandika mimi, kisha utaclick okay. Baada ya hapo itafunguka page ya kwanza ambayo inasema HESLB online application, utagusa ya baada ya kufunguka utaona kuna option mbalimbali hapo kama unavyoona, kuna upande wa kushoto kuna hapa kuna apply for loan, kuna application for scholarship, kuna login for registered application. Sasa wewe ni kwa kuwa ulishawahi kuomba unafungua hiyo sehemu ya registered. Yes, baada ya kufungua hapo unaona utabidi uangalie. Yes, unaona upande huu kuna akaunti nyingi tu. Yes, tuone hapo, ngoja turudie tena zoezi. Yes. Natafuta hapo mmoja hapo, ngoja nimfungue kwa mfano huyu hapa. Oh, huyu hapana. Next one. Ngoja tujaribu na huyu hapa. Yes. Alafu uta login. Ukigusa login kuna muhusika wetu hapo, utasema continue. Sasa hapa kuna kitu cha kuzingatia hapa. Ikiwa kwa sababu hii video nairekodi leo ni mapema mno. Sawa, nairekodi ni mapema mno kwa maana kwamba bodi bado hawaja ndo kwanza wanapakia hizi taarifa kwa watu. Sasa ikiwa bado taarifa zako hazijapakiwa, ngoja kwanza niongeze kidogo mwanga ili screen ing'ae kidogo. Yes. Ikiwa taarifa zako hazijapakiwa, utaona kuna hii message inayosema your verification has been passed successfully, regularly visit your account. Ina maana hapo ipo ile account yako ambayo ulikuwa umefanyia application. Bado hii account ya SIPA inaonyesha matokeo au inaonyesha kwamba mpata mkopo bado haijawa updated. Kwa hiyo itabidi usubiri kidogo siku mbili tatu kwa sababu ndo anashughulikia saizi. Sasa ngoja tukamtafuta ambaye yeye taarifa zake zipo vizuri. Yes, click allocation. Ukisha click allocation itakwambia chagua mwaka. Yes, mwaka huu hapo 24 25. Yes, baada hapo utasema search. Baada ya kusearch tayari inafunguka. Unaona kama huyu mnufaika yeye amechaguliwa chuo, anasoma, anaenda kusoma chuo kikuu cha dash dash. Ni mkopo wake wa kwanza. Sasa tuanze kwenye mchanganuo, na hii ndio lengo kubwa leo nifanya ni rekodi hichi kipindi. Kuna kitu kinachoitwa allocation breakdowns loan item MA, maana yake ni meals and accommodation. Ina maana huyu kwenye meals and ina maana hii ni pesa ambayo mwaka mzima huo ni maana yake ni miezi 8 ya chuo kikuu. Ya, kwa hiyo ukitaka kufahamu hii pesa maana yake gawanya kwa miezi 8, lakini kumbuka itakuwa inatolewa kwa kipindi cha miaka kila baada ya miezi 2. Yes, maneno yangu sio sheria, inawezekana bodi ya mikopo mbadilisha utaratibu. Kisha kuna hii neno TU, maana yake ni tuition fee undergraduate, tuition fee for undergraduate, ambao hapo yeye kaandikiwa 700,000. Sasa tunasema hivi, ikiwa kozi aliyochaguliwa kusoma huyu mnufaika ina ada yake kwa mwaka katika chuo husika ni 700,000, na hapa kaandikiwa 700,000, ina maana huyu kapata 100% ya mkopo, kapata 100% ya mkopo. Lakini ikiwa kama labda kozi yake ni 1,400,000 kisha kapata 700,000, ina maana huyu kapata 50% ya mkopo. Ya, hiyo ni sehemu ya tuition fee. Kisha kuna hii SFR, maana yake ni special faculty resources hapo, special faculty resource au requirement. Maana yake nini special faculty? Special faculty maana yake ni zile tunasema gharama maalum za vifaa vya kujifunzia, gharama ya vifaa vya kujifunzia au pesa ya vifaa vya kujifunzia. Kwa maana kwa mfano mtu anaenda kusoma agriculture, sawa, tunategemea atakuwa anatakiwa ananunua na overall labda gunboot, sawa, jembe. Leo anaweza akaambiwa anunue jembe. Ile sehemu mtu anaenda kusomea labda kama watu wa basic mathematics, wa advanced mathematics wale wanapoenda kusoma chuo kikuu sasa, maana yake sio advanced tena, ni mathematics in general. Wao wanaweza akawa na scientific calculator, sawa. Kwa hiyo hizo tunasema ni special faculty resource. Kwa hiyo ni hiyo 90,000. Lakini pia kuna BS, maana yake ni pesa ya stationery hiyo, sawa. Kwa hiyo hapo kwa maana hii ni pesa ambayo unaweza ukaitumia kama vile kutolea photocopy, material mbalimbali, kununua vitabu, lakini pia kwa akili tu ya kuzaliwa kwa haraka haraka, wajanja wengi tunatokea familia hizi za kawaida. Hii ni pesa ambayo huwa tunaimake make, badala hapo tunaenda kununua laptop mapema ili kazi nyingi huwa unazifanya mwenyewe za stationery. Yeah.
Lakini pia kuna hii hapa wameandika total. Yes. Total maana yake ni jumla hiyo pesa yote kwa mwaka huyu atapewa milioni 3.
Nayo tatu.
Tutaendelea na huku allocation breakdown. Kuna kwenye mchanganuo hapa kuna hela nyingine ambayo labda inawezekana ikawa ukawekewa inayohusiana na mambo ya nini ya field. Yes. Kuna ile kujifunza kwa vitendo. Ya, nakumbuka miaka ile ilikuwa ni nafikiri mimi tulikuwa tunapataga 600,000. Yes, 600,000 ambayo unapewa ukifika ule muda wa kwenda wewe field. Sasa kama haijawa allocated hapa, tafsiri yake ni kwamba yawezekana either ukaipata muda ukifika au inawezekana ndio basi umeshaikosa. Yes, lakini kiukweli kwa mwaka huu serikali imefanya vizuri. Yes, tofauti kidogo na mwaka jana. Kwa hiyo basi kama video hii umeielewa vizuri kabisa, usisahau kushare kwa wengine ili uweze kuwatolea ukakasi kuhusiana na allocation breakdown, lakini unaweza uka comment vile vile kwa kutoa maoni. Na kusihi sana uendelee kufuatilia channel yangu ya MOODY Economics TV. Ni channel inayohusiana na mambo matatu tu. Moja, mafunzo kuhusiana na mifumo mbalimbali ya serikali. Mbili, ni mathematics tutorial au solving mathematics, ambao mimi huwa najikita zaidi kwenye kufanya maswali magumu tu. Huwa naitaga competence based question. Of course huwa sirekodi mara kwa mara kwa sababu najikita kwenye kusolve maswali magumu tu ambayo yana yale ukakasi au vipengele vigumu katika hisabati. Lakini pia channel yangu inahusiana zaidi na usomaji wa vitabu, usomaji au uchambuzi wa vitabu vinavyohusiana na elimu ya fedha. Na kitabu kilichopo mezani kwa sasa si kingine ni Rich Dad Poor Dad. Tumeshamaliza sura ya 7, tunaingia sura ya 8. Kwa nini hapa katikati tulisimama kwa muda mrefu? Ni kwa sababu ile staili niliyokuwa naitumia kurekodi kidogo ilikuwa imepata maoni kutoka kwa wadau mbalimbali kwamba natakiwa niibadilishe, badala yake nitumie njia ya kuwaalika watu ambao wamevisoma hivi vitabu na wamenufaika navyo. Yeah, tunasema mifano hai, watu wanataka mifano hai, sio story. Kwa hiyo nimesikia kiu yenu, nimeshaandaa logistics, nimeshapata baadhi ya wasomaji wa vitabu kama wawili hivi. Kwa hiyo kipindi kinachofuata ndani ya wiki hii kitahusiana na sura ya 8. Kwa hiyo itakuwa ni uchambuzi wa mtu ambaye amekisoma hicho kitabu na moja kwa moja atatugea mifano na uhalisia wa namna gani yeye amenufaika. Bye.